Hello everyone, welcome tena Linah's Yummy. Leo naenda kuelekeza jinsi ya kupika snacks au wengine wanaziita chama. Unaweza ukala na watoto wanapenda sana hizi snacks, pia ni nzuri sana. Wengine wanapenda kwa ajili ya biashara, so karibuni muweze kujifunza. Ni rahisi kuzipika na hazitumii mafuta mengi na zinavimba sana. Zina majina mengi, wengine wanaita vibomba, wengine wanaita vinamba, lakini kwa jina zuri zinaitwa snacks. Hizi zina ladha ya chumvi na ni tamu sana. Hakika mkinunua na mkijaribu kuzipika mtazipenda sana. Na ziko variety tofauti tofauti, ziko shapes tofauti tofauti kuna unavyoziona hapo, kuna hizo za round, kuna za namba, kuna za alphabet, kuna za bomba hivyo virefu, ziko za aina nyingi sana. Okay? Okay. So hapo niliweka mafuta na nikasubiri yapate moto kabisa ili niweze kuweka hizi chama zangu au snacks zangu. Kisha mafuta yako yanakuwa ya moto kabisa kama ya kwangu hapo unavyoona nimeweka awamu ya kwanza, na ukiweka kwenye mafuta ya moto vinatuna hapo hapo, havichukui muda mrefu kama unavyoona hapo vimevimba, na unageuza tu na unageuza tu hapo hapo na vinakuwa tayari. Hiyo niliweka mara ya tatu. Yaani ukishaweka tu baada ya dakika chache, sekunde kama 15 zinajaa kwenye mafuta. Unageuza haraka haraka unatoa. Hakikisha zikishavimba hivyo usiziache kwenye mafuta muda mrefu, zitakuwa nyeusi na zitakuwa chungu. Okay? So zikishavimba hivyo unatoa hapo hapo, unaweka kwenye chujio ili zisiweze kuwa na mafuta mengi. Na hazili mafuta jamani, ukizipika hizi una enjoy, zina ladha ya chumvi, hazina mafuta kabisa. Okay? Kama hapo unaona nimechelewa kutoa, zingine zimeanza kuungua kidogo kama hiyo unaiona hiyo ya mwisho mwisho, lakini haina shida. Unaweza ukapikia mkaa, mimi leo nimepikia kuni kwa sababu nilikuwa na a lot of cookings, nilikuwa natakiwa nipike vitu vingi sana. Nimepika chips kwenye hiyo kuni unavyoona hapo. So ndio maana niliamua kutumia kuni, lakini unaweza ukapikia umeme, unaweza ukapikia gas, unaweza ukapikia mkaa. Hakikisha tu mafuta yako yanakuwa ya moto kabla haujaviweka hizi snacks zako. Ukiweka kwenye mafuta ambayo hajapata moto hazitatuna na zitakuwa ngumu, hazitakuwa tamu kwa kuliwa, okay? So nitarudia process hiyo hiyo kwa snacks zangu zote nilizozipika. Okay. Kama hapo ninaenda kuweka awamu nyingine hiyo hapo. Hivyo ni vya round, ni zile snacks za round. Zenyewe hazituni sana ila ni tamu pia. Kama nilivyosema ladha yake ni ya chumvi. So hakika mmejifunza. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Usisahau kusubscribe, like, share na rafiki zako ili waweze kujifunza. Kwa wale ambao wanapenda biashara, hii pia ni nzuri kwa biashara kwa sababu zinavimba sana ukipika, watu wanapenda sana mtaani, watakula, wataenjoy na ni nzuri sana. Okay? So hapo ndo nilikuwa nimaliza, nirudie hivyo hivyo kuzikaanga kwenye mafuta mengi hadi mwisho. Hapo ndo mwisho wangu, asanteni na kwaherini. Bye bye, see you to the next video. Bye.